County, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mada yenye mimi nilileta hapa, nilileta mada yenye inaeleweka vizuri sana.
Achiwo kae.
Nilisema ya kwamba politics without Raila itakuwa aje? Hapa tu kuongelea mambo ya kingpin ama tu kusema mambo ya chochote. So kama wewe you are learned and you know what to do, unasema kitu unafaa kusema. So Mr. Speaker, mi nataka kusema hivi. Nilisikia Governor Homa Bay amesema ya kwamba Raila Amolo Odinga aliwacha watu kwa broad-based government. That is according to Gladys Wanga's mind. Lakini mimi Raila Amolo Odinga aliniacha nikiwa kwa one term. Na bado hapo sitoki. Hapo sitoki na sitawahi toka. And a real man, Mr. Speaker, in this life, Mr. Speaker, a real man afai kukuambia ya kwamba yeye ni real man. Let him prove that he's a real man, Mr. Speaker. So usiwahi kuja unatishia mtu eti wewe hakuna one term, my friend. Kama Oburu ndiye amekubali, mimi sasa naenda kusimama huko Siaya County.
Saizi
Na Oburu alifanya mistake moja tena, Mr. Speaker.
senator,
Oburu ananionyesha hadi yako na Gen Z. So naenda kuchukua kiti plus bibi Oburu yule mdogo.
eh?
Hiyo iko kwa mada.
So Mr. Speaker, niweke sawa.
Wacha nikuweke sawa. Hiyo iko kwa mada. Toa hiyo kitu umesema.
So Mr. Speaker, nime nini hiyo? So William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, mimi kuna vitu siwezi agree na William Samoei Ruto. Siwezi kabisa. Hiyo hata kama ni 12 years in jail, nikipiga hiyo 12 years na miaka yangu nitatoka na 35 years. Bado hakuna shida, nitaendelea na maisha.
Utaendelea tu.
Kuna wale wako na 80 hata wako hapa na kuna imewasaidia nayo. So mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, umetuwekea mambo za eti cyberbullying, then unasema eti una protect mavijana from criminal attacks, una protect mavijana kwa kuongea ovyo ovyo. Raila Amolo Odinga was alive. Na Raila Amolo Odinga ndio mtu ameleta hii mambo ya freedom of speech. Therefore, hii kitu kama Ruto ako genuine, hii kitu angeleta tu kama Raila Amolo Odinga ako hai. Angeleta kama Raila Amolo Odinga ako hai. Si eti kama Raila ametoka, sasa watoto wake waanze kuteswa. My friend, wakina Steve Biko walipigania South Africa, wakina Oliver Tambo, wakina Sarafina. So mimi hata sasa nikikufa this my age, hata sina sara. Sina sara juu hata sioni maana ya kuishi hii Kenya yenu. Sioni. So William Samoei Ruto,
Kuna swali, kuna swali.
Mr. Speaker, I want to ask the member in the floor a very simple question.
na kama si swali ina make sense na
Aspirant of Senate position in Siaya County, give us the thin line that differentiates between the freedom of speech and cybercrime.
Thank you very much, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nimesema vizuri. I will only answer genuine question, Mr. Speaker. A genuine question ndio nitaansa.
Sasa hii that is not a genuine question.
That is not a genuine question.
Ah, wewe.
It's not genuine. Mimi nikisema, Mr. Speaker, no, just give me time bwana. Give me time.
That is, can you answer that question? Can you answer that question?
Yes or no?
Ah, hiyo sio speaker, hiyo sio kazi ya speaker wewe.
I will not answer bwana. I will not.
Ah, patia huyu speaker.
So Mr. Speaker, Mr.
Ah, ah.
Speaker, mimi nimesema vizuri, Mr. Speaker. William Samoei Ruto hafai kutuambia ameweka sheria ya cyber crime eti anatu defend from criminal attack. Which criminal attack are we, Mr. Speaker? Mimi kuongea hapa saa hii, criminal attack gani yenye naweza kuwa nayo kama Oria TB?
Hakuna.
Only a fool person ndiye atakuwa convinced, but mimi siwezi kuwa convinced.
Not a fool person, a foolish person.
A foolish, yes. A foolish, Mr. Speaker, what?
Ah, lazima nikuweke sawa.
Sawa. So sisi kama wananchi tutasimamia nchi yetu. Mimi ni Jaluo na nimesikia watu wamesema kama we ni Mjaluo na uko one term, we ni kumbafu, we ni mjinga, we unafaa hata kuenda Mount Kenya.
Amanyo ng'ama nigi simu. Baba mama yako alikuja na wewe kama uko one time.
Mimi nao nimekubali nikuwe kumbafu, nikuwe mjinga ama niende hata Tanzania, lakini I will not support William Samoei Ruto. Being that Gladys Wanga kwa broad-based government. Etoria TB, ati sasa fuate tu, ati hapa ndio Nyayo. My friend, I'm not a dog.
Lazima watuambie kwa nini tunafuata William Samoei Ruto. Lazima.
Nani?
So mimi nitasimama one term.
Wewe hata hajui mwelekeo.
Na hapa 2027 vitu zitabadilika. Hapa 2027 things will change and you will not like it.
Keti.
30 seconds.
You will not like it. In that 30 second, Mr.
Nani huyo anaongea kwa bunge?
Speaker. In that 30 second, Mr. Speaker, ningependa kusema,
Mimi nikikupata ukiongea kwa bunge na kupiga.
Mr. Speaker, ningependa kusema ya kwamba mambo ya governor, ule governor alifanya nini? Ule governor alisema ya kwamba kifo ya Raila Amolo Odinga ni faida kwa watu wa Mount Kenya. Sasa maendeleo itaenda Mount Kenya. Sio vibaya Mr. Speaker venye alisema. Mimi na support Mr.
Maliza, maliza, maliza.
Speaker, nasema sio vibaya venye alisema. Mimi na support hiyo ujinga yake. Juu unajua unaweza kuwa governor, kuna watu wanatoka kwa family wenye iko rich.
Haya.
Unaweza kuwa governor lakini akili ya kufikiria kuna.
Maliza, maliza, maliza. Maliza tafadhali.
So sisi tunasema hatuwezi kosana na jamii fulani kwa sababu ya mtu mmoja. Gladys Wanga pia alimake the same statement. Mr. Speaker, sikia vizuri.
Tulikuwa na wewe, tulikuwa na wewe.
Gladys Wanga pia alimake the same statement. Alisema wame cross mtu yeyote mwenye anaungana nao watu wameweka boundary. Babu Owino ameoa Mkikuyu, Orengo ako na Mkikuyu, na hata Fidel bibi yake ilikuwa Mkikuyu, huyu Raila Junior bibi yake ilikuwa Mkikuyu.
Hakuna. Hakuna.
Haya.
So Gladys Wanga anajaribu kutuambia Mr.
Hiyo sio siasa tuliotupi. Hiyo si haiko kwa mada.
Speaker, hiyo iko, hiyo iko Mr.
Hakuna.
Speaker.
Mada gani?
Mr. Speaker iko.
Mimi ndio speaker.
Ah, hiyo sio mada.
Mimi ndio speaker.
Wacho ni ya speech maru taiko.
Tiekwa, tiekwa. Ai wewe.
So Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Wacha malize.
Speaker. So tunataka kusema hivi. Tunataka kusema hivi.
Bwana Oria, time yako imeisha.
So nataka kusema hivi ya kwamba Gladys Wanga asilete tribalic in this country. Hii country ni ya kila mtu.
Enda ongea na watu wa Mount Kenya walileta hiyo kitu kwenda huko.
Nchi yetu ni ya kila mtu. But I will not support bwana. Mimi ni Mjaluo but I will not support. Kama Gladys Wanga anataka kuchukia Wakikuyu, achukie Wakikuyu peke yake. Si achukie Wakikuyu na Wajaluo wengine. We are done. Na mimi nasema ni support kabila yoyote. Nchi yetu ya Kenya ni nchi yetu. Sio ya Wajaluo, sio ya Wakikuyu ama Wakamba. Eti Gladys Wanga amesema sasa Oria afuate. Oria will not fuata bwana.
Procedure, procedure. Kuja.